Taarifa kwa umma kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa Ubungo ndugu Boniface Jacob Septemba 18 mwaka 2024. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeshtushwa na kusikitishwa na taarifa za kukamatwa kwa aliyekuwa meya wa Ubungo ndugu Boniface Jacob. Ndugu Boniface Jacob amekamatwa leo Septemba 18 mwaka 2024 akiwa maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Kwa taarifa tulizozipata kupitia mashuhuda na mawakili wa ndugu Jacob, namna ya ukamataji uliotumika haukuzingatia taratibu zote za kisheria na hivyo kuzua taharuki. Huu ni mwendelezo wa matukio ya ukamataji usiozingatia taratibu za kisheria ambao umekuwa ukiongezeka kwa kasi bila mamlaka husika kutoa ufafanuzi wa kina pindi tu yanapojitokeza. Tukio hili la kukamatwa kwa ndugu Jacob ni sehemu ya mfululizo wa matukio ya kutishwa, kupotea na ukandamizaji unaoelekezwa kwa wanaharakati wa haki za binadamu, hususan wanaotumia mitandao ya kijamii kuhoji na kukosoa mamlaka za nchi. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ambapo kila raia ana haki ya kuishi kwa amani na kujieleza bila hofu. Matukio ya ukamataji kiholela na utekaji dhidi ya watetezi wa haki za binadamu yanaashiria udhaifu katika uzingatiaji wa utawala wa sheria nchini. Hali hii inakiuka haki za msingi zilizoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo haki ya kuishi, haki ya ulinzi na haki ya uhuru wa kujieleza. Kamata kamata ya watetezi wa haki za binadamu ni ukiukwaji wa wazi wa katiba, mikataba ya kimataifa na haki za binadamu. Ni muhimu kwa serikali na mamlaka husika kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha haki, usawa na demokrasia vinahifadhiwa kwa manufaa ya jamii nzima. LHRC inatoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama: moja, kufafanua tuhuma zinazomkabili Bwana Jacob na kuhakikisha uchunguzi unafanywa kwa uwazi huku sheria ikifuata mkondo wake. Mbili, kuhakikisha sheria na taratibu zinazingatiwa katika mchakato wa ukamataji ili kupunguza taharuki kwa wananchi. Vitendo vya utekaji vinavyodaiwa kufanywa na watu wanaojitambulisha kama polisi vimekuwa vikiongezeka. Sheria zetu zinaeleza wazi taratibu sahihi za ukamataji na uwasilishaji wa watuhumiwa mbele ya vyombo vya sheria. LHRC itaendelea kufuatilia kwa ukaribu usalama wa ndugu Boniface Jacob ili kuhakikisha haki inatendeka na sheria inafuata mkondo wake. Imetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Daktari Anna Henga, mkurugenzi mtendaji. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.